Vifuatavyo ni vyakula ambavyo endapo utavitumia katika diet yako mara kwa mara vitakusaidia kwa asilimia kubwa kupunguza mwili wako.
Apple au kwa Kiswahili unaweza ukaliita tufaa. Tunda hili lina kirutubisho kinachoitwa pectin. Kazi yake kubwa ni kupunguza kasi ya umeng'enyaji wa chakula na kufanya ujihisi umeshiba na kukaa muda mrefu bila kula.
Ndizi. Ni ndizi za kuiva, hasa zile ambazo bado hazijaiva vizuri zikiwa bado zina ukijani ukijani. Ndizi hizo zina starch nyingi ambayo umeng'enywaji wake ni wa taratibu sana kwenye mfumo wa chakula na kukaa tumboni kwa muda mrefu sana, hivyo kukufanya kukaa muda mrefu bila kujisikia kula.
Kabichi ina kalori ndogo. Pia ni chakula cha kukufanya ukakosa hamu ya kula kwa kuwa inakaa tumboni kwa muda mrefu. Karoti pia zina nyuzi lishe na maji ya kutosha. Hukaa tumboni kwa muda mrefu na kukufanya kukosa hamu ya kula. Ni muhimu kuzipika karoti, kwani utafiti unaonyesha kuwa karoti zikipikwa zinakuwa na viondoa sumu vingi mara tatu zaidi ya karoti ambazo hazijapikwa. Pilipili zina compound inaitwa capsaicin. Compound hiyo kazi yake kubwa ni kwenda kuchochea uyeyushaji wa mafuta mwilini ili kwenda kutumika kwa matumizi mbalimbali ya mwili. Kahawa. Kahawa ina caffeine. Caffeine kwenye kahawa inachochea uyeyushaji wa mafuta mwilini, ila kuwa makini na kiwango cha sukari utakawekwa kwenye kahawa yako. Kukamulia malimao katika kinywaji chako au chakula ni njia nzuri ya kuongeza ladha katika chakula wakati uko katika nia ya kupunguza uzito, ambayo itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kupunguza mwili wako. Machungwa kama malimao hayajatofautiana sana, yana kiwango kidogo cha kalori. Vile vile yana nyuzi lishe nyingi ambazo zitakusaidia kuondoa hamu ya kula kula ovyo. Mwisho kabisa ni viazi. Ni viazi vya aina zote, viazi mviringo na viazi vitamu. Viazi vina starchi kama ndizi ambayo umeng'enywaji wake ni wa taratibu sana kwenye mfumo wa chakula. Kwa hiyo basi hukufanya kukaa muda mrefu bila kuhisi hamu ya kula. Asante sana kwa kunisikiliza, ila naomba usiache kusubscribe channel yetu ili uendelee kupata video nyingine zaidi zinazokuja.